Mara ngapi nimekuambia asije mtu.
Sisi tulikuwa tunatumia muda tena kuwa darasani kwanza kufundisha jinsi gani tunaweza kuishi.
Na mzigo wa mama.
Namaste.
Baba babake
Nikuletea mzigo wako. Asante mwanangu. Kamwambia asante.
Wa. Ah.
Aya, bye.
Bye bye.
Mama, mzigo wako wapi? Umetoa na mtoto wako kipenzi. Shamali. Nini tena? Sasa nini kingine?
Lete hela yangu mami.
Hela gani sasa mimi?
Hebu nipe hela yangu bwana. Hizi ni zangu, sio zako. Zimetoka kwa mtoto wangu. Wewe unaendaga kudanga
au rudi na zako? Tafuta mume na mimi nifurahie kwako. Eh, lako hilo.
Yaani mkubwa kashaniharibia kabisa. Yaani anazingua. Ina fresh.
Okay, mada yetu hapa ni moja. Mambo yangu mimi nawe tumalize wenyewe. Sio mpaka ufike nyumbani kwangu. Alafu kingine, ukiona kama mwanangu amekushinda, mbebe mlete kwa baba yake.
Wewe unaweza kuwa na mtoto. Eh? Umlea au wewe mzee 2000. Mimi naweza kulea mtoto wangu. Mimi na ile kitazo chako cha 2000 naweza kulea mtoto wangu.
Sikiliza nikwambie kitu. Mimi naomba nitoe dukuduku kwa wanaume wote ambao wanakutana na changamoto kama aliyokutana nao mimi. Unajua sisi tumekuwa wagumu kwa sababu nyie mkishakuwa mmeachana na sisi mnakuwa kama mnatukomoa. Unawezekana mtoto akawa na huduma kwa siku labda ametumia sana 3000, 4000, ila wewe unataka 10,000, 20,000, yaani uko kama unanikomoa. Na ndio wanawake wengi mlivyo. Hamwendi katika ile mtoto kama anahitaji huduma zake labda ni kiasi kidogo, hamtaki naongeza sifuri ili bado kuweza kutukomoa kwa sababu tushaachana. Na hiyo yote inasababishwa na nyinyi mnakuwa bado mna wivu na bado mnatupenda.
Kwa hiyo nakupenda Feisal. Ninachotaka baba umhudumie mtoto wako. Mimi sikupendi. Sina kitabu chako cha 2000 kule ndani umekiweka. Mimi sikupendi. Sikutaki. Sikuhitaji. Ninachotaka wewe usimame kama baba kwa mtoto wako. Uwepo pale akiumwa. Ada shuleni uwepo pale. Unanielewa Feisal?
Okay, kwambia kitu. Unajua wazazi mara nyingi huwa hatuachanaji. Eh? Hizi hela ungekuwa unaviomba katika nyakati nzuri, labda tunakutana sehemu inakuwa tulivu, tunakutana labda guest hivi, eh? Unaomba afya sana nisaidia, mimi najiongeza ningekuwa kusaidia, lakini hela ukiona katika style.
Kwa unanionaje mimi? Nilikuwa mke wako. Mke wa ndoa Feisal, wa ndoa halali. Wewe unakutana mimi vipi?
Sasa tunakumbushia mke wangu.
Tunakumbushia kitu gani? Yule mwanamke mbona mpeleke guest umeweka kule ndani? Kwa hiyo unavunja ndoa ili mpeleke guest ndipo uhudumie mahitaji ya mtoto wako. Sikiliza. Na ukiona nimenyanyua mguu wangu hapa, ukawa hujatekeleza tuliokubaliana, tutakutana na watu wa jinsia.